Was geht ab? Kenyans in Germany. Manze jo mko na stress mingi. So there's a guy alinipatia namba akaniambia, since we're in Stuttgart, we have a group like Kenyan people in Germany, so you can join. A group ni ile ya like when you have like how do you call it? Kama umekufiwa na mtu from the nuclear family, they can help you. And then nikamwambia, hey, who's the group admin? Akanipatia namba. Then I decided to call the number, nimwambie aniweke wapi kwa group. Sijaiona msichana mwenye ako na attitude kama the group admin. Ananiuliza, mbona unataka kuingia kwa group? Namwambia nataka nini kuingia group because I'm in Stuttgart and I'm interested with what you guys are doing, like when someone is in need you can help, blah blah blah. Naambia I hope hauna shida, unataka kuingia kwa nini kwa hii group. I was like, what the f? Sasa nataka kuingia kwa group, unaniuliza kama niko na shida. Mimi sina shida. Nataka kuingia group because this year has been rough. Ilianza vizuri, like ilianza on a positive note, nikajua hii mwaka sasa ni yangu. Beginning of March my brother complained of stomach nini, anaenda OC, anaambiwa ni H. pylori, anapatiwa matembe, anameza, anameza tena kumeza. April pia anaenda OC, liver swelling. So alikuwa anadhani ni hizo madawa zimereact na liver yake. Kwenda OC anaambiwa you have cancer of the liver. Kidogo kidogo hata kukaa juu ya kupanic nini na nini. And then ilikuwa so draining emotionally, physically, financially, kila kitu. Ugonjwa ni mbaya. My friend, if you are alive, shukuru Mungu. If you are alive, unaamka tu kila siku, ambia Allah, Allahu Akbar, ambia Mungu wako asante. Because hii life hujuangi kesho. So mimi nimeamua wacha niingie group because hujui mambo ya kesho, and it's good. Mimi nikikufia mnaweza nisaidia, mwingine akikufa naweza msaidia. Mimi sioni ubaya nikitumia mtu like 50 bob, like nimwambie 50 euro like ama 100 euro, nimwambie hii ni yako juu bro yako amededi ama sister yako amekufa ama bibi yako amekufa, mtoto wako amekufa, enda ujipange nayo. Mimi sioni ubaya nikitoa, but unaingia group mtu anakuuliza I hope huna shida, my friend. Me I'm happy, I'm excited. So nilicheki venye hii kitu ilinidrain. Hii mwaka ndio sasa I think naingia in January bila deni ya mtu saizi. Nimelipa madeni zote, niliona venye kitu inaweza kudrain. Like ina kudrain kabisa, unaisha. Hauna do, na uko Germany huna pesa because ugonjwa ni hatari sana. From kwanza tu experiment, you know, utangaje? Check-ups nini na nini, bed na ni pesa fulani, before mtu akuwa admitted ni pesa fulani, sijui nini na nini. Unapata even if you had savings zote zimeisha. Hauna pesa yote. So it's good. And then guys, especially men, manze wanaume nafaa tuongee na nyinyi sana. Mwanaume na magonjwa za kila aina kwa mwili, but anajikaza tu. Unaumwa na tumbo, unameza mara moja inaisha. Una tu uko sawa. Unaamka asubuhi unatembea, you have unprotected sex here and there, you have diseases lakini hujuangi kwa mwili yako. So as a man you need to go to the hospital like regularly, regularly. Kikuyu imeingia. Unapima pima kidogo kidogo hapa na pale. Hii pesa ya mzinga enda usi kidogo. Jua venye uko. So life imenifundisha anything can happen, and then it's good to take care of your life, like your health. Your health is your wealth. Lazima ujikinge my friend. Hata kama una do, like in Germany is good. We have insurance, you can go to the hospital and get checked. Lakini booking the appointment ya daktari, hey, Germany ni tricky. Unaambiwa kuja next week but one. Date 26 mwaka wa 30. Unashangaa kwani kunaendaje? Wana madaktari. But in Germany kuna shida ya madaktari. Wenye wako ni wachache and then ni wazee. So in the next like coming like 10 years wote watakuwa wameretire. Sasa itakuwa na shida ya madaktari Germany, lazima wa import from Africa, Cuba, anywhere. So kama you have a kid in Germany, sasa ako high school, my friend, support yako kama mtu kakuwe daktari. Huyo mdemu wako msupport, msichana wako msupport akuwe daktari in Germany. Ni pesa mzuri. They earn like 10,000 euro per hour, not per hour, per month and more. Na depend na your nini, your ni cheo mwitwangaje. So ni kitu poa. 2023 nimelearn vitu mingi sana, and then nikaamua sasa next year I'm trying To read the books. Vitabu lazima nisome. A reading man wanasemanga nini? Mwana mwenye anasomanga vitabu sana anakuanga very wise in life. Vanile you can handle any situation na akili. But mwanaume mwenye asomi vitabu, kazi tu ni TikTok. Sijui wapi kwa bar, hata hujui life inaendaje, utaumia. So life imekuwa na challenges. Kwanza huko Germany imenifundisha vitu mingi sana. So next year kuna some positive changes. Hmm? Nishawambia, eh? Next year from end January mambo itakuwa mzuri. Hey, thanking God. Naomba tu Mungu inshallah everything ikuwe poa, hakuna magonjwa zinakuja, sijui nani mgonjwa nini na nini. Mambo iko poa. Hmm? But if you are in need, if you are in Germany uko na need, mimi usikose kunitafuta, nitafute. But hii ya group ati sijui lazima useme sijui mbona unataka kujoin group. Hiyo wajidishe nayo. Ah, siwezi rudia tena ati kunini. Kwamba mtu ati niingie group. Ah, siwezi my friend. Ah, ngumu sana. Sibembelezange watu. Mimi hata relationships sibembelezangi msichana, sibembelezangi sijui nini, hata mama yangu akinikosea namwambianga ukweli. Hapo umefanya makosa. Hmm? Si ati kwa kubembeleza mtu ni kama ng'ombe ama nini. Mm. Group nataka kuingia juu inasaidia mtu. But Kenyans in Germany juu nini inakuanga mbaya. Hmm? Cha unaona mzungu unaona ni kama life sasa iko smooth, eh? Wewe unaweza ongelesha watu wengine venye unataka. Tutapatana tu very soon hapa na pale tutapatana tu. But for now mambo na hizo ma groups hapana taka. I think I'll even form my own group. Hmm? Even if it's 10 people, 20 people, it doesn't matter. We can make a change in our lives. We can make something different. Lakini si kubembeleza mtu ndio uingie WhatsApp group. Mpaka ananiambia sijui ati you have to pay like €150 ndio ujoin. Eh? Watu walikufa kitambo, mimi sijui who are bereaved huko nyuma. Unaniambia nilipe €150 ndio niingie group. Hey, Kenyan people in Germany, hey, mnanitesa. But Kenyans are good. One spoiled potatoes haimaanishi ati every potato ni mbaya. Unachukua ile imeharibika unatupa. One spoiled apple unatupa. Hizi zingine zote unakaa nazo unakula unashiba. So Kenyans are good people. Kenyans are not bad people. Watu wazuri. So I'm happy. Kuna changes nakuja, life is good. Deni ya mtu sahii sina, nishalipa madeni zote. Hmm? Nilikuwa naambia nikopesha pesa fulani naenda Kenya. Saizi niko sawa sasa saizi. Niko peaceful, I'm at the right place. Saizi I moved on. Hmm? My brother, unajuanga kuna morning, hey, inakuanga lifetime. Aishangi hata siku moja tunamuona ndio inaisha. So be good people. I'll see you in the next one. Bye bye.